Na wamiliki wa matatu katika jiji la Nairobi wamepinga vikali ilani ya mwezi Machi mwaka huu ambayo inawataka kuondoa vituo vya magari katikati mwa jiji kuanzia Jumatano wiki ijayo. Mwanahabari wetu Cecilia Wakesho anaripoti kwamba wananchi wamekuwa na maoni mseto kuhusiana na hatua hiyo.
Kituo cha mabasi cha Muthurwa jijini Nairobi. Baadhi ya magari ya abiria kutoka mitaa ya Eastlands kama vile Shauri Moyo, Kayole na hata Pipeline yamekuwa yakitumia kituo hiki tangu kufunguliwa rasmi na Rais mstaafu Mwai Kibaki miaka 10 iliyopita. Wasemavyo wahenga, mambo ni kangaja huenda yakaja. Kuanzia Jumatano juma lijalo, mamia ya magari ambayo hutumia barabara ya Jogoo sawa na ile ya Lusaka yatakuwa wageni kwenye kituo hiki.
Ile ni mgomo direct, kwa sababu hizi magari zimekuwa mingi zaidi.
At least magari ziendeende, tukitafuta mahali stage mzuri ambazo tunaweza peleka magari zetu.
Kwa wachuuzi kwenye kituo hiki kama vile Jacinta Wayua, huu utakuwa mwamko mpya kwa biashara zao.
Gari ziingie Muthurwa. Juu wakati gari zilikuwa Muthurwa kulikuwanga na kazi na sahii hakuna kazi.
Katikati mwa jiji hali inaonekana kuwa ya ateate miongoni mwa madereva wanaohudumu kwenye barabara ya Thika. Watahitajika kutumia kituo cha mabasi cha Fig Tree, wakiwemo wenzao kwenye barabara za Waiyaki, Kiambu na hata Limuru. Wanahisi kungali mikakati kabambe kuwafikia hatua hiyo.
Pia huko wanatuambia tuende, hakuna stage sahi. Bado kama jamu nashikananga huku tao, bado gara itakuwa jam.
Sasa unajua hiyo jamu inakuanga town, ukipita karibu penye matatu zimeshikana, mtu hata akikuibia huwezi jua. Unafika kwa nyumba kama wewe ni mama, umeibiwa simu bila kujua, si ndio? Matatu ikitoka tao kutakuwa kusafi, kutuko kama Rwanda.
Wamiliki wa matatu sasa wakiapa kuipinga vikali ilani hiyo ya gazeti nambari 4479 ya mwezi Mei mwaka huu kwa misingi ya kutoshauriwa kikamilifu. Tayari Wizara ya Usafirishaji imeunda kamati maalum inayohusisha wamiliki wa matatu na inanuia kuwafikia hatua hiyo.
The areas that you are supposed to relocate are not ready. For example, the Park Road, the Desai Road, the Murang'a Road, even the Muthurwa, which has been there with us since 2007, is inadequate.
Magari yanayotumia barabara za Lang'ata na Mombasa yatatakiwa kutumia kituo cha Hakati, huku yale ya kutoka barabara ya Ngong yakipangiwa kituo cha reli. Mwaka 2010 gavana wa sasa Mike Sonko alipinga vikali pendekezo sawia na hilo lililonuia kuondoa msongamano katikati mwa jiji. Idadi kubwa ya washikadau wanapokariri ukosefu wa mikakati ya kutosha kukabiliana na tangazo hili, kwa wengi watasubiri hadi Jumatatu wiki ijayo ambapo washikadau mbalimbali watakutana kwa kikao cha mashauriano. Cecily Wakesho, KTN Leo Wikendi.